اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, ama liyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wetu kama adatuna, kama kawaida yetu. Tulikuwa kidogo tumeghibta, yani tulikuwa tumepotea, tumekuwa kwa muda wa mwezi mzima na zaidi hatukuwa ni wenye kurusha vipindi, lakini ukweli wa mambo ni hali bado ile ile tunasema, si kwa dharau wala si kwa kuona kwamba tayari ndio tushakamilisha majambo, hapana. Ndio maana tukasema tusameheane na tuiane radhi kwenye hilo, kwa sababu unajua mtu akishazoea kusikia Maalim Shabani anatupa nasaha hii, kesho anatuelekeza hiki, japo si kikubwa sana, japo si cha usomi sana, lakini alimradi vile mtu akisikia kuna moyo wake anajiona kwamba natoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli ile kuto kukuona tu unazungumza, nafsi yake inaingia unyonge. Mmoja katika mzee wangu mpaka kuna muda ananiambia, Maalim, kama kuna kitu mmekukosea nisamehe bwana, mbona video zako sizioni sasa hivi? Labda akijua kwamba na posti lakini sizipeleki kwa sababu ile kushare kwenye WhatsApp kule, sizioni video zako. Namwambia hapana bwana, kuna kitu mmekukosea, tusameheane bwana, umenikata kabisa. Namwambia hapana, ukimya, sijafanya tu recording na wala mimi sina hilo jambo, kwa sababu sote tunafahamishana na tunakumbushana kama tunavyofahamu ukamilifu ni wa Allah na mapungufu ni yetu sisi wanadamu. Kwa ajili hiyo ule ukimya wetu tulikopo ukimya tu wa kutingwa. Naam, kwa kweli ubize ulikuwa ni mwingi sana na ukimya ulikuwa ni mwingi sana, ukimya ulikuwa ni mwingi sana kwa sababu ya kuwasaidia waja wa Allah. Mnakuwa na mgonjwa mmoja kuanzia asubuhi mnamfanyia kisomo mpaka saa 4, masaa 4 mnamsomea mtu mmoja. Subhanallah. Sometimes mwamsomea mtu masaa 2 anasomewa mtu mmoja. Mtu mwingine lisali 1.5. Sisi wagonjwa wetu hapa hatusomi kwa pamoja hivi, tunakusanyana watu wote wanasomewa hapo, la. Sisi mtu mmoja anasomewa, akimaliza anaondoka, anaingia mtu mwingine, anasomewa, akimaliza anaondoka, anaingia mtu mwingine. Hata kama tutakuwa na watu watano, basi bora tuwashughulikie kwanza watu watano hawa. Hata kama tutakuwa na watu 10 au 20, bora washughulikie watano tu kutwa mzima, watano waje kesho ikiwezekana. Tuwafahamiana, eh? Lakini alimradi sisi visomo vyetu vile tulivyotia nia ndani ya nafsi zetu viwafikie watu kwa kadiri ya kujitahidi kwetu, alimradi Allah tuonee huruma ili waje wa Allah wapone. Na kwa hilo tunasema alhamdulillah. Ndio maana unakuta ubize umekuwa mwingi sana, aupata hata ule muda wa kurekodi, unafika mtu umechoka, basi unasema wenda kesho tutapata afueni, lakini hatimaye kesho yake unapata watu wengine, hatimaye unapata mtu mwingine. Ushanifahamu uzuri. Kwa ajili hiyo tunasema tusameheane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuwa ni wenye kuwapuuza wala kuwadharau ndugu wapenzi watukufu. Kwa ajili hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nimepata simu nyingi kutoka nchi jirani, unapigiwa simu kutoka Mombasa, Nairobi. Kuna watu wana mashakili shekhe, wallahi watu wanaumwa. Wewe ukikuta kwamba wewe ukikuta huna matatizo alijakufika tu, lakini kuna watu shekhe waumwa, subhanallah. Kwa ajili hiyo kuna watu wanasema Maalim Shabani, sisi kuja huko Dar es Salaam, kwa sababu mtu akija nampa utaratibu, naambia bana, ukija utafikia gesti mwenyewe, utakuwa unakuja kwenye kisomo na kuondoka, unakuja kwenye kisomo na kuondoka. Gesti pale natakiwa mtu alipe pale, kama ni gesti 10,000, 20,000 au hoteli, mtu alipe hoteli. Ushanifahamu vizuri eh? Kama ni 30,000, 20,000 alipe. Kama kisomo kitakuwa cha siku 3, basi alipie gharama hizo. Mara nyingine dawa pia alipe. Hapo hapo kuna nauli.
Haya, kuna mara kula. Kiufupi mtu akijumlisha vitu vyote hivi inamuia ugumu kutoka kuja kufanziwa kisomo. Kwa ajili hiyo tukakaa, tukapanga, tukadiskasi, tukasema hapana, bado waja wa Allah wanahitaji kusaidiwa. Kuna ndugu zetu kutoka pale Burundi, naam, kama mnavyofahamu wana shida kweli kweli. Ambia Maalim, je, tunakuja huko mnatusaidiaje? Sisi twaumwa, tushangaika kwenye kwa waganga, tumehangaika kwenye kusomewa, mshanifahamu, mpaka mange tumepichuka mipaka, tumemkufuru Mwenyezi Mungu, tumeenda njia sizo, lakini tunaona tukisikiliza hizi dua zako tunapata nafuu. Yaani mtu alikuwa yuaumwa, anasikiliza ile dua anapata nafuu, anasema ikiwa kwa kusikiliza nimepata nafuu, hivi nikifika kwa Maalim Shabani akinisomea mwenyewe pale, si nitapona kabisa? Mtu ana imani hiyo, lakini ile hali ya kutoka kule kuja huku, hali imekuwa taabani, hali ya kiuchumi imekuwa si sawa. Sasa tukasema na kwa kweli ukija lazima tasadaka utoe, sadaka lazima utoe, kwa sababu haya majengo tunayokuwa tunafanyia dua si majengo ambayo mara nyingi twakodi. Unakodi nyumba, sasa unachukua nyumba nzima, nifahamu vizuri kwa ajili ya kufanyaje, kufanya hizo huduma. Mtu asipotoa sadaka hata kidogo, hata ile kodi kulipia katika ile majengo itakuwa shida. Ndio ndugu yangu na baadhi ya ndugu wengine ni katika watu wamekuja hapa ninawasomea, wakasema Maalim Shabani, unajua wewe unahitajika na watu wengi sana. Yaani mtu akishapata ile nafuu ndo anaanza kukupa mawazo, naambia wewe sio, kwa sababu nishahamahama sehemu kama 3 4 hivi, lakini ni ndani ya hili eneo la hii Chamanzi. Mara leo nipo pale, mara mwenye nyumba anasema bana leo hivi, mara na vitu kama hivyo. Sasa kutokana na hilo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tukasema gharama pia tunazozipeleka kwenye kodi ni gharama nyingi sana. Tukasema hebu tutafute kituo hasa, na kwenye kituo hicho utakapokitafuta biidhnillahil karim tupate hata viji viumba viwili vitatu, wale ndugu zetu ambao wanaotoka mbali tuwasaidie biidhnillah. Mtu anakaa siku 3 pale, anafanziwa kisomo hapa, akishafanziwa kisomo anaondoka, kumpunguzia machungu ya gharama. Na kweli hatolipishwa mtu pale gharama. Kama mnapata vyumba vijapo viwili tu, huwezi kumlipisha mtu gharama. Chakula tanunua tu mchele, kitapikwa pale, watu watakula pale. Nunua mchele kilo 3 kilo 4, wanapika pale, watu ukiwekea sufuria, ukiwekewa na jiko pale, watu wana uwezo wa kupika wenyewe, alimradi watu wapone katika njia ya kisheria. Utamuondosha gharama ya kula mahotelini, magharama ya kula kwenye mamigahawa, mama ntilie, gharama ya gesti. Ina maana mtu gharama yake itakuwa ni mbili tu. Umeona? Gharama yake itakuwa ni ya usafiri na labda saa nyingine kutoa na kwa ajili ya dawa. Basi hakuna tena gharama ya ambayo dawa ulipe, sadaka utoe na kisomo, gharama zile. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, anasema mbora wenu yule ambaye anayewaonea watu huruma, na yule mwenye kuwaonea watu huruma Allah subhanahu wa ta'ala naye atamuonea huruma. Naam, yule mwenye kuwasaidia waja Allah subhanahu wa ta'ala naye atamsaidia. Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu anasema kupitia hadithi ya Mtume sallama, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi. Bwana Mtume sallama anasema kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kumsaidia mja pindipo mja ana hirs na pupa ile ya kutaka kusaidia ndugu zake. Kwa ajili hiyo tunaowasomea pia si wote Waislamu, wengine si Waislamu, lakini sisi tiba yetu haichagui Mkristo wala Muislamu wala asiyekuwa na dini. Mshanifahamu vizuri eh? Ni huduma ya kijamii kiufupi. Kwa ajili hiyo kuna sehemu tumefuatilia nyumba area hii ya Chamanzi, na mashallah iko sehemu nzuri, na ile sehemu pia ina nafasi kiasi ambacho ile nyumba unaweza ukainunua na ukaongeza hata na vyumba kadhaa, lengo pawe sehemu permanent ya moja kwa moja, na tutengeneze vyumba japo viwili vitatu vya emergency na kijiko kidogo pale, waja wa Allah waje wasomewe maneno ya Mwenyezi Mungu na mtapoa. Huu mwezi huu kilichotokea nitakuja kuambia huko mbele inshallah taala. Kimetokea nini? Nani alikuja? Ilikuwaje mpaka Allah kampa shifa? Kwa kupitia sisi kuwa ni sababu. Tumepata hiyo nyumba, gharama yake ya nyumba ni milioni 25.
Si nzuri sana, lakini kinunuliwa kikarabatiwa, kwenye ukarabati si jambo kubwa. Hata mimi mwenyewe ninaweza nikasimama kwenye ukarabati, lakini ili nimelileta kwenu ndugu zangu wapenzi watukufu. Mimi Maalim Shabani mwanijua, sijawahi hapo kuomba msaada binafsi zaidi zidi labda kama ni kamera, na alhamdulillah, jiulize kamera ulioitoa, watu wanaonufaika na zile darasa za kumsalia Mtume, watu wametoka kwenye ushirikina, si ushirikina tu, kuna watu wameingia kwenye Uislamu kwa kupitia asbabu ya kamera yako na laptop yako. Hivi unafikiri umefanya jambo dogo? Si kwa ajili ya tiba tu. Naam, yani mambo yanayofanyika ni makubwa. Wewe unaweza ukaona tu vile kama klipu zinaenda, lakini ndani watu wamenusurika na ushirikina na uchawi, wamekuja kukombolewa kwa maneno ya Allah kwa kupitia zile klipu tunazorusha. Mmefanya mambo mazito. Mimi Maalim Shabani mwanijua, sijawahi kupitisha namba ya simu, jamani changia hapo, mchangie Maalim Shabani kumsapoti. Kinachosapotiwa hakijulikani mpaka tuwe tuna jambo maalum, ndio sisi huwa tunasema. Aidha kuna mayatima wahitaji, aidha ile mfungo tatu kuchinjisha, aidha iwe kuna mjane pale ametugusa. Lakini kinyume cha hivyo hatuchangishani changishani tu sisi. Mshanifahamu vizuri eh? Sisi wenyewe kidogo tunachokipata ni hicho hicho kinatosha kuendesha majambo, alhamdulillah. Lakini kwenye hili ndugu zangu wapenzi watukufu, naombeni mnishike mkono. Wallahi naombeni mnishike mkono, mnishike mkono. Milioni 25 kulinunua tu banda ili kiwe kituo cha permanent, tuepukane na hii hali, leo upo hapa, leo uko pale. Mwenye nyumba mara nyingine ukifika pale mnafanya visomo, majirani sengine wengine washirikina, wengine wachawi. Naam, basi wanaweza kupeleka mafitna tu kwa sababu mkongoto unaopata eneo lile. Nitakuja kukuhadithieni kuna sehemu tulihamia kilitokea kitu gani. Nitawahadithieni sehemu, muda tu hapa utoshi, nikasema ngoja niwafikishie hiki. Unakuta sometime mwenye nyumba anakuja kutiwa fitna na masahiri na wachawi, kwa sababu pale tunavyofanya kile dua zinawatandika mpaka mle pembeni. Anafuata mwenye nyumba, bwana, kwani kodi unalipa shilingi ngapi? Ana kodi 200,000, 250,000 au 300,000. Bwana, sisi tutakupa 300,000, sisi tuna shida hivi. Sasa mwenye nyumba hata kama ni Muislamu, yeye anachoangalia maslahi ya pesa. Mwenye nyumba anakuambia ukisha mkataba huu tena basi, sababu haijulikani. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, na waombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba imepatikana inauzwa milioni 25. Naombeni, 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 naombeni tena na tena. Sijawahi kuomba kama hivi mbele yenu. Kwanza kuomba ni kitu cha aibu. Muislamu kuombaomba, Bwana Mtume swalla sallam anasema yule mwenye kuombaomba anaomba makaa ya moto. Ni bora mtu akachukua hata shoka au panga akaenda polini kukata kuni akauze ili apate riziki kuliko mtu kupita kuwa ombaomba. Lakini kwenye hili maji yamekuwa ya shingo, ndugu zangu wapenzi watukufu. Mtasamehe kwa hilo kwa sababu sio desturi yetu sisi Maalim Shabani kila muda kuombaomba tu. Kwanza sitaki support. Sadaka tunayoipata kwa kupitia hizi asbabi za dawa za tutosha sana. Ukipata 2000, 3000, 10,000 inakutosha sana. Maisha ya dunia sisi hatutaki magorofa na maviete. Hivyo tunawaachia wenyewe. Na hatupo kimaslahi zaidi, tupo kwa ajili ya kusaidia umma zaidi. Kwa ajili hiyo tuwasaidie wenzetu wa nje, lile banda tulinunue inshallah. Milioni 25 anaweza kununua mtu mmoja tu kwa idhini ya Allah. Na kama wewe unaona Maalim Shabani wenda, na kawaida mimi huwa kila kinachofanyika lazima niwaonyeshe. Ikiwa tunasaidia mayatima, ikipatikana gharama nikinunua mchele nitawaonyesheni, jamani ule mchele hapa tumepata kilo 200. Ikiwa tumesema jamani tuchinjishe mbuzi au ng'ombe, lazima niwaonyeshe. Mwaka huu tumesema tuchinjishe ng'ombe, mbuzi tumepata mbuzi 6, tumechinjisha ng'ombe mmoja, alhamdulillah, mmeona kwa macho yenu. Na nyama mliziona, tuliwaposti kipindi tuna peki na tuliposti ile video kipindi tuna kupiga picha ya wale ng'ombe na mbuzi, kwamba mmekiona kile mlichokitoa mchinjishiwe. Huwezi kula pesa ya mtu ambaye anatakiwa kuchinjishiwa sadaka yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah katika ule mwezi wa Dhulhijja, utakuwa umebeba madhambi makubwa. Na ndio maana tunaahidi na tunatekeleza. Ikiwa tunaenda kwa mjane kumsaidia, basi mara nyingine naambia jamani, vitu ni hivi hapa, lakini tunaomba tusimuonyeshe huyu mjane, turizike na hapo. Huwa nawaeleza, lakini hatukuwa tu watu omba omba kwa kweli. Lakini kwenye hili hapa kidogo maji ya shingo, nguvu ni ndogo sana sana sana, hata kuihadithia ni aibu. Sasa yule ambaye anayesema bana Maalim Shabani ilo banda mimi nitakuja kulinunua, Aje tu atununulie bana, hili hapa, hili sisi hatuhitaji pesa. Aje anunue lile banda lina gharama ya milioni 25, atuachie pale tufanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mtu anasema bana hatuna, basi tushikane mkono, mwenye hiki mwenye kile mwenye hiki mwenye kile, tuungamane tupate hilo eneo. Mashallah ni eneo zuri na lina nafasi. Milioni 25 ni ndogo sana, na hiyo imefanywa tu kwa ajili ya heshima ya kwangu. Ambia mwalimu tutafutie pale milioni 25. Milioni 25 pale utapata sehemu nzuri, utapata na sehemu ya kutengeneza hata vyumba viwili vitatu ili kuwasaidia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo mwenye hilo banda kwa kweli ni mtu ambaye mashallah ni mtu muumini. Na kama ikatokea yule bwana pale amepauza kupata pia banda la milioni 25 inawezekana, lakini ametupa ahadi kwamba anasema nitawasubirieni biidhnillah. Kwa ajili hiyo yule mtu ambaye mwenye kuguswa na hili, kama mtu mmoja tu akisema mimi natoa, au watu wawili au watatu wakasema Maalim Shabani emfanya hapo, tutawashukuruni kwa kweli na tutawaombea dua sana. Na utakuwa hujafanya tu umemsaidia Maalim Shabani, wewe umeusaidia umma. Unaonaje mtu anakuja kutibiwa, gharama ya gesti imepotea, chakula tutapika pale. Mimi mara nyingi watu wanaokuja kuwasomea dua unapokuja kwangu huwa siwaruhusugu uende wakale mama ntilie. Hicho kitu huwa siruhusugu. Chakula ninachopika mimi mwenyewe na familia, mshinifahamu vizuri eh? Basi mara nyingine huwa nabeba kile hata kwenye poti, natoka nacho nyumbani na kuja nacho pale ofisini kwa ajili ya kuwaletea wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiramu ya siku tatu shekhe sio tatizo. Mimi huwa najitoleaga. Wenyewe ndio wanasema hapana Maalim Shabani, sisi tutatoa hela kwa kununua tu chakula, mchele kilo 2 kilo 3 kwa siku tatu tutatoa, lakini si waruhusubu hicho kitu. Kwa sababu pia mimi mwenyewe natafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ndugu wapenzi watukufu, tutaka niwafikishie hilo na tumelidiscuss hilo, na baadhi wadau mbalimbali wamenishauri hivyo, wengine wako nje wanasema Maalim Shabani, hili jambo la muhimu sana. Naam, ili pawe sehemu pa kudumu. Tunajua tunatoka hata sehemu, tunaweza tukatoka hata nje tunaenda kufanywa dua sehemu fulani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla washikeni mkono, na kila yule mwenye maradhi atie nia kwenye sadaka yake hiyo. Si jambo ambalo itakuwa ni sadaka tunjalia. Sadaka tunjalia yako itakuwa niende kuendelea sana. Na pia hapo hapo ikiwezekana kwenye hilo eneo tutafungua madrasa. Madrasa hiyo ya nini? Insha Allahu Taala tutakuja kuelekeza kipindi kijacho, muda umekwenda sana. Kashikashi hapa tunayo kama kawaida, ya nusu lita ipo na ya lita nzima ipo. Kashikashi kazi yake ndugu zangu tutakuja kuambia, kwa sababu muda nyewe pia umetutupa mkono sana. Hapa maushifa yapo, mafuta Hizbul Bahari yapo, ile mnazi yapo, tulul umri. Mnazi tulul umri ni dawa ambayo inarefusha maumbile kwa wale wenye udhaifu wa maumbile mafupi, na ibtalu sihri kwa ajili ya kubatilisha uchawi ipo. Ndugu mtazamaji, ni wewe tu ukiwa tayari ukihitaji, basi muda wote ziko tayari. Tutakuja kueleza masala ya kashikashi huko mbele, na pia tutakuja kueleza kwa nini kwenye kituo hicho pia tutafanya madrasa, japo si ya wanafunzi wengi, hata wanafunzi watano sita, nini tutakachokifundisha hasa kwenye madrasa hizo, na tutaomba watu kutoka sehemu mbalimbali waje wakae, na si darasa za endelevu sana, ni madrasa ambayo tutayafanya kwenye nani hilo la kufundishana kunako masala ya tiba biidhnillahi alkarim, namna ya kufanyia dua za ruqya au kufanyia visomo vya kisheria. Ndugu mtazamaji, tuondoke na hilo kwamba tuna gharama ya milioni 25 tunahitajika nayo tuipate ili tupate lile banda, ndugu wapenzi watukufu, afu tulikarabati vizuri. Ni nyumba, mimi naita banda lakini ni nyumba ambayo inauzwa milioni 25, ambayo mtu unaweza kukaa na ukaishi, lakini kuboresha tu vitu vidogo vidogo, na imekaa sehemu nzuri sana. Nyuma ya kamera akisema mapema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, Maalim Shabani Dua Center. Hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.